So close, but far away. I know that I could break.
How are you guys? Welcome back to our channel. This is Lupin TV and today we are having our guest Mr. Kiambo. Welcome, bro.
Ah, thank you, thank you, thank you very much.
Kuna ile story yenye ulikuwa ukinichapia venye academic journey yako imeenda. Ndo nikaamua kukutafuta na tuweze kushare na wasee. Inaweza kuwa inagusa msee mahali fulani pengine, au kuna msemo yanapitia story kama hiyo. Leo tuko na Kiambo mwenyewe. Kiambo alikuwa huku 2015, akachapa masomo yake kufika hapo kati, atatuambia vizuri kama ilikuwa mwaka gani. Akatoka KU akarudi, akaenda kupiga biz zake, amekaa nje na sahii Kiambo amerudi tena, tuko naye ndani ya KU. Na kama mgeni kwa hii channel, kumbuka kusubscribe kwa kubonyeza hiyo alama nyekundu hapo chini, na pia kuna kengele, you gonna be notified when we upload a new video. Kiambo, how are you, bro?
Yeah, I'm fine.
You are fine?
Yeah.
Okay, welcome back. You can start by introducing yourself. Maybe you can start with your academic background, just a shallow introduction before we dive into the real issue, because you know what we are going to discuss under this show.
Okay.
Yeah.
Yeah. Okay, thank you for this chance. Okay, it's good. It's pleasure to be invited. Nowadays, information is the most important thing, and I believe everything that you have been doing.
Yeah.
By then, nimekuwa nikiangalia content zenu, nimeona zikiguza wasee wengi sana.
Yeah. Yeah.
And that's why I've decided when you called, I just said I'll have to come.
Asante.
Okay, so my education background is quite funny because in primary school, I started primary school in the year 2000.
Yes. Yeah.
Primary school nilisomea shule moja, lakini it's shocking, like high school nilienda shule tano.
Yeah. Shule tano.
Yeah. I mean, my high school life was different because I thought it's a kind of a freedom.
Yeah.
So I went to the first high school, found myself to another high school, but most of the things that happened during my high school time, I was trying to fight for justice for other people because I kulikuwa na a lot of injustice, you see, and then watu walikuwa na ile ukabila because of most of my schools has been in Meru.
Yes. Yeah. Yeah.
Okay, but the most important thing is that niliweza kumaliza form 4, but that wasn't the end. So today, hiyo ya high school tutapiga siku ingine, lakini sana sana nataka kuongea mambo ya my campus.
Ulimaliza form 4 mwaka gani?
So nilimaliza 2014.
Oh, 2014.
2014, joined the campus in 2015.
Yeah. Yeah.
So that when I was in first year. But one thing, wakati nilijoin huku, nobody in my family as in like alitaka kufuatilia sana mambo ya shule mahali nimeenda.
Yeah.
So I knew that the moment I knew I'm on my own. Actually, let me take you back. When in 20, hiyo exam tulifanya KCSE, yeah.
2014. Yeah.
Because vile nilikuwa nachukuliwa kama mtu mang'aa sana, so hakuna mtu mwenye alikuwa anafikiria ati nitaenda nipite ile mtihani. So iliwapata kwa surprise.
Yeah.
Nimepita mtihani na nimejipata campus.
KU. Yeah.
So unaona sasa walikuwa na kale, ai, ni ukweli ama si ukweli? Lakini nilikuja nikajileta mimi mwenyewe, nikaanza safari yangu, nikaanza Bachelor of Science general, nikaanza nikafanya three sciences. Later on I specialized. But the most important thing in that story is that when I came here, I started hustling. Nikapatana na kitu inaitwa pesa.
So you started hustling right from first year, or maybe or the first week of first year.
Yeah, the first week. Yeah. The first week, kuna madhe fulani hapo hivi KM.
Eh?
You know the Kenyatta Market ile nini iko huko nyuma ya KU.
Yeah.
So nilianza kumsaidia masaa ya jioni nikitoka class naenda namsaidia kuuza mali mali. So later on she told me, unaweza enda ukanunua pillow na mimi wakati uko kwa class na kusaidia kuuza hizi pillow. So that when my journey started, nikaanza kuuza pesa. Then nilikuanga worried, unakumbuka ile safari yangu ya high school vile nimeenda shule mingi, so I thought I should be a good boy in campus, aki nisifukuzwe kama vile nimekuwa nikifukuzwa high school.
Yeah.
So that was one of the things that made me busy. When I went to second year, nilianza kujiuliza purpose yangu ya kukua campus ni gani, and it brought a lot of challenges to my life.
Na nikaanza kung'ang'ana sana niache shule.
Oh, so when you were in high school, you struggled to join campus. Then you are telling me that when you reached second year, you were struggling to move out of the campus without graduating.
Yeah. So yeah, it's a dream of every campus person who has no purpose, because wengi wanajaribu vile watapata pesa hata kabla wamalize, because you say that hata tukimaliza hakuna kazi huko nje.
That must sound very funny.
So hapo ndio akili yangu ilikuwa as of most people. So luckily nilipata kazi Kenya Prisons, nikaenda nikafunza hesabu ya wafungwa 2018, nikafunza for one year. Then I came back, somebody introduced me to academic writing. Sasa nikaanza kupanga vile sasa hii academic itafanya nipate pesa, niweke biashara, niache shule kabisa. And it came to reality.
The business worked.
The business worked. I had a big business. Then COVID nayo ni nani?
So you deferred from school or you just dropped out from the university and you went away?
Hata sikuandika, no, hata sikuandika barua.
Okay, so you have now closed your studies. You are now out of Kenyatta University. What happened that you find yourself you are back?
Okay, by the way, actually, kuna something I didn't tell you. Ili niache, I was in my second semester. Na siku moja tu tukiwa na mabesti wangu kwa class, nikawambia, because I saw the first case of COVID-19. So nikawambia, yeah, that is 2019.
That is 2019, eh? Around December, yeah.
Nikawambia, "Hey, unajua hii COVID inakuja hadi Kenya." And they were like in denial. So for me, ilikuwa class ya saa 5. I remember I was doing nuclear physics. So mi nilitoka tu nje, nikaenda nikafikiria I should go home. Hivyo ndivyo niliacha shule. Saa 5. Kumbuka ngani time ilikuwa saa 5. Nikaenda kabisa. From that day I started a business. I asked myself, what making Somali learn?
So yeah.
And I realized charcoal is a black gold. Because most of the people, they are Shabab, they rely on charcoal. So I said that that is the business that I'm going to do.
Yeah, it's
Although in Kenya, you know it's illegal. Tafadhali serikali isinisikie hapo. Yeah. So I started with 5 bags of charcoal. And I thank God, biashara ikaenda ikanoga, ikakuwa mzuri sana. My prediction was correct juu shule zilikuja zikafungwa juu ya COVID.
Yeah.
Watu wakaenda home. So most of my friends wakaanza kunipiga, "Kwani ulikuwa unajua? Kwani ulikuwa unajua?" Okay, I thank God also because I was able to support my family. Most of my family members were out of job and they used to rely on me. But true, money changes somebody. Nikwambia sahii Niki, unaweza sema huwezi badilika, lakini kuna pesa unaweza pata ubadilike.
As in, naweza badilika niwe mrefu zaidi ya venye niko. What do you mean when you say changing?
Hii hadi walking style, hata mtu ajuangi walking style ikichange. Unasikia tu andika. Alafu
Pesa ni nzito, pesa ni nzito.
hata si nzito, ninakupea hadi kajoto.
Oh,
Unasikia uko na joto fulani. Yeah, so okay, yeah, financial freedom, but for me, I don't believe in financial freedom so much without peace.
financial freedom.
So kitu ya kwanza lazima ukuwe na peace of mind so that you can have that freedom.
Amani.
Okay, for me, I'm not into drugs, so most of my money I never used to do drinking na partying. Mi sikuwa mtu wa hizo vitu. Lakini sasa unajua kama kijana mdogo hii pandemi, mdogo, mtanashati pale mtaa na uko na pesa.
Kijana mdogo ametajirika. Ulikuwa unawaua sana.
Sasa hii sekta ingine nayo si ni lazima.
Nakuelewa
Yeah. So I say I take it as a failure. But what I came to realize is that I never knew niki, by the way, I niliguza 1 million when I was at 26.
Sure.
Yeah, 26 years. That's when I niliguza 1 million.
So there was a time you became a millionaire.
Yeah.
Okay.
Yeah, then the business, the kind of business I was doing, everybody wanted to put me down. So I had to start tall.
It's like you are having some enemies in the business industry.
Yeah.
Okay.
So kama if they are using the dirty method, I also do the dirty method.
So for me it was very easy because I know multiple languages. So I was able to communicate with the Ethiopian, the Somalis, the Boranas, the Kikuyus and the Meru. Those were so hao wengine wanapiga kelele, mostly they were the Kamba. The Kambas, waliona ni kama nimechukua biashara yao. So it came to a point that I used to control the prices of charcoal in the area. So sometimes they could come kuniconsult. Sasa umeamua bei ni ngapi saa hii? So I give the price na hiyo bei ndio watauza nayo Githurai mzima na hiyo bei ndio itauzwa.
Because if they decide to mess, you say let the price be 100 bob and they go to sell maybe at 120, that means they are not going to sell anything, isn't it?
Yeah.
Okay.
So for me, I was the one who was setting the prices. Wakaona juu wako na suppliers, they also, I used to supply to them. So at some point wakakuja, so wakanibembeleza, wakaniambia, "Can we just set the price at 70? Wewe uweke 70, mimi niweke 70, yangu ikuwe chini, wao waeke 80 na nisiende kuwachukulia customer," because I went and changed the way people were doing business.
So that selling
Unajua wale walikuwa wanaenda wanangoja customer.
Aje.
As in ukishapima ile makaa yako, walikuwa wanangoja customer. For me, I used a different tactic.
Ulikuwa unazungusha makaa
Nilikuwa naenda kama ni kwa hoteli, naenda na kunywa chai hapo kwa hiyo hoteli. So si kwa biashara, yeah, so I could drink today, kesho, the third day nauliza huyu mtu wa hoteli, "By the way, mimi nauzanga hii na hii na hii na hii.
to create that link between you and that business.
Would you mind nikuletee?"
Na nitakuletea.
Na nitakuletea na ile changarawe kidogo nitakupea bure, because hiyo changarawe kidogo pia walikuwa nauza. So that how I overtook the business in Githurai. Yeah, so nikaanza kuingia 45, nikaingia 44, 44 nikaichukua yote.
Okay.
Yeah.
Wase wangu ambao bado tunaendelea kuwatch, kumbuka pia unaweza ukaingia pale Facebook ukasearch Seven Slots Tech. Seven Slots Tech ni kampuni yenye inahusiana na kutengeneza softwares. We deal with software development, also we deal in video editing, we also do some tutorials. So guys, just remember to follow us on Facebook, X and also Instagram. Tuko pia hadi na account ya TikTok. Unaweza pia bado ukatupata kwa website yetu www.sevenslots.tech. Usibanduke. Ya Kiambo, sasa biashara imeshika, umekuwa sasa ni milionea, wewe ndo una control price ya makaa kule upande wa Githurai, si ndio?
Yeah.
Ilikuwaje kuwaje mpaka biashara ikaje ikakupinduka tena mpaka ukafunga biashara bila shaka?
Okay, what happened?
Yeah.
You know when you have a lot of enemies. So nilianza na kwa njia ingine vile naweza sema, nilianza kuingia kwa biashara zingine, but it is tuition because when somebody do you a favor, na wewe pia lazima uwafanyie favor. So yeah, so because I knew nilikuwa najuana na many gangs from the Ethiopian side, from the Somali side.
Naitwa kurudisha mkono.
So for me, I was a neutral. So nobody could touch me. I was untouchable. Then the police now sasa wakaanza kunitafuta. They never knew, wanauliza, huyu kijana ni Muethiopia, ni Mkikuyu, ni Mmeru, ni Msomali. They just don't know my tribe. Huh? As in like wako confused. So that when the war started. And unakumbuka kuna wale wengine nao pia nao ni they have to rely on me, na wengi ni wazee, wengine hata ni wazee hata kuliko wazazi wangu.
Kweli.
So wakakaa kikao. So and wakadecide vile wataniangusha. So
Kijana afunge biashara.
hiyo ndio ilikuwa mission. So everybody who had a business in Githurai, hiyo ndio ilikuwa mission yao, kunitoa kwa ligi. Yeah, so and eventually it happened. By the way, let me, hebu nikuchekeshe. There is a time, imagine women from the Kamba wenye walikuwa wanauza makaa. Kuna siku ameniletea mdemu. Ndio alikuwa anajua napenda watu sana. So
That is too much.
wananiambia yeah, there's a day walikuja wakaniambia sasa si tumeona huku hivi vile unahangaisha, sasa si tumeona tukuletee bibi.
Hey bro.
Nikamwambia niko nikamwambia si niko na mwingine.
Uoe.
Wakaniambia hapana. Unajua siku hizi hata unaweza ongezea mwingine. So they wanted
Hukuichukulia hiyo kama ulikuwa ni mtego maybe wanakuwekea.
sasa hapo ndio vita ilianza. Actually msee mwenye alinikaliza, ya, nilikataa.
Ulikataa ombi lao.
Msee mwenye alinichanua Kuna kikao ni mzee fulani alikuanga huko. Ni mnauita bawabu ama ni bawabu? Au ma watchman.
Oh, bawabu.
Akaniambia alikuwa Mtanzania, ni kuota aliota.
Eh.
Akanikuja kwangu bio sana, alikuwa rafiki yangu. Sasa tulikuwa tunaitana rafiki. Akakuja akaniambia, ujue umechelewa huku hivi ukai. Na mali sikukuguzia, nilikuanga na branch Kasarani na nilikuanga na branch Githurai. Na then kuna biashara zingine nilikuwa nataka nisiseti pale hivi. So unaona wakaona huyu kijana amekuja na mbio sana. So huyu kijana lazima awekwe chini.
By the way, nikuulize, huu wakati huu sasa wenye umekuja shule, umeacha shule, umekuwa mwanabiashara, ulikuwa ukienda nyumbani kwenu kumwona mamako, mambo kama yale?
Mi nilikuwa nakaa tu kivyangu. By the way, hata kuna mahali kule mtaani nilikaa miaka kama 3 hivi.
Eh.
Kuna siku moja nilienda kutembea nikashangaa kama ni huko nikosea, nimekosea njia. Juu nilipata kumewekwa hadi lami, kumejengwa stadium, naona ni mahali tofauti sana.
Kumebadilika, lakini bado ulikuwa uko na mawasiliano na wazazi wako,
Kumebadilika ya. Nilikuwa na mawasiliano na mama. Unajua sasa hiyo wakati wa COVID sasa mama tu akipiga kelele kidogo na M-Pesa.
lakini hakuwa anakusumbua labda na kukuuliza vipi shule, ulihitimu au masomo yaliendaje, mambo kama hayo?
Sasa kutoka mwanzo nilikwambia hakuna mtu mwenye alikuwa anatarajia kama nitaweza kukuja campus.
Oh, okay.
So masomo yangu si watu wengi walikuwa wanashughulika. Sasa hata ukiwauliza wenyewe kosi yenye nafanya wajui.
Oh, okay.
Sasa hiyo ndio ilikuwanga ile issue kubwa sana. So hakuna mtu mwenye angeniambia chochote.
Okay.
Yeah. So hapo ndio sasa kidagaa kikaanza kuoza.
Keni Walibora huyo. Eh.
Maneno sasa ikachemuka kule mtaa bana. Nikakuwa sasa hapo hivyo hadi karao sasa mapolisi.
Wanakuwinda.
Nasikia vijana wa huku wanawaita majege. Wakaanza sasa kunisaka. Actually ikakuwa ni kesi kubwa, nikabadilisha hiyo biashara lakini ina run, lakini wajui kama ni mimi. Nikaingia mtaa Isiri sasa. Nikakuwa sasa nakuja na vitu. Naweza sema ni magendo tu, nilikuwa nazipata kwa bei rahisi kama hizi za kukula. Nakumbuka kama wakati unga ilikuwa 250, mimi nilikuwa naipata na 149.
Yeah.
So nikikuja kule mtaa wa mama na nakuja tu nawapigia na kama 180 190.
Okay. Na watu wananunua.
Wananunua. Saa hiyo biashara nayo ilileta shida sana.
Okay.
Hiyo sasa ndio ilifanya niingie mafishoni kabisa. So okay, kuna mambo mingi pia mimi nakaa chini sielewi ni nini inafanyika.
Ya, mambo ni mengi, hatuwezi tukayazungumzia yote kwa interview moja, but naamini bado tuko nawe. Kwa hivyo tukienda juu juu, baada ya kumalizana na biashara ya makaa, biashara ya unga, ukaenda wapi?
Bro, sasa unajua kuna mahali unafikanga, sijui niseme ni ya Mungu ama, lakini mi naamini ni ya Mungu kwa sababu ni mengi sana ilipangwa hadi kuniondoa kabisa.
Uende safari
Wana niende safari hadi mi mwenyewe pia ikafika mahali nikataka kujiondoa.
mwenyewe sasa.
Mimi mwenyewe, lakini Mungu akanisave, mambo yangu ikaingiana vizuri. By the way, hata kitu yenye hujaijua kunihusu mimi mwenyewe, nilianzanga kuhubiri kwa streets. Yeah, nikakuwa nahubiria watu kule kwa street bila kujali.
Umeshafanya hiyo kazi mitaa gani?
Yeah, nimefanya Kirinyaga, Kirinyaga nimehubiri, Nyeri nimehubiri kwa streets. Nyeri sijahubiri kwa kanisa.
Watu wa Kirinyaga mazee, kama mnamwona Brian Sahi yuko ndani ya Loop In TV, mpatieni shout out hapo na tumpatie support bado, na tuendelee kumpatia moyo aendelee na safari yake ya masomo. Tunasema safari ni hatua na haitakuwa rahisi.
Ni kweli hiyo nayo. Yeah.
Ehe.
Sasa wakati nilikuwa huko Nyeri, niling'ang'ana na Mungu sana. Kwa ndoto Mungu ananionyesha nikiwa na begi Nyeri. Lakini na mimi namwambia Mungu, mimi sitaki Nyeri, mimi nataka Nairobi.
Eh.
Sasa mimi nang'ang'ana kuja wapi?
Nairobi.
Nairobi. Na yeye ananiambia Nyeri.
Lakini safari inaenda Nyeri.
Sasa unajua, sasa Mungu alikuja akaleta vita. Marafiki wangu sasa wakaanza kunipiga. Wanasema huyu mjamaa si mzuri. Sasa ndio siku moja tu niliamka tu saa 10 hivi, nikaweka vitu zangu kwa begi, nikasema hebu nifike mtaa ya Nyeri. Kwenda kufika Nyeri nikapata nduni mimi nilikuwa nimengojewa. So na maisha yangu ya Nyeri ikaanza hapo hivyo. Ndio nikiwa kule Nyeri,
Kutoka mjini hadi Nyeri sasa.
nafikiri hii nini sasa nitakuwa na part 2. Wakati vile nilitoka Nyeri nikakuja huku, Mi by the way, mi sikuwa najua nakuja Nairobi kufanya nini.
Yeah.
Nilikuwa nataka kwenda Thika, ndio nikajipata KU. Yeah.
Okay. Sawa, tutaendelea kufikia hapo. Kwa hivyo tutaanzia ulipokuwa Nyeri, ilianzaje anzaje mpaka ukajileta KU. Lakini kabla hatujamaliza mahojiano haya, ungewaambia nini vijana kama wewe, labda wenye wako na umri kama ule wenye ulikuwa wakati ule, wenye wanafikiria waache masomo na wajiingize kwa biashara, kwa sababu unafika mahali unafikiria haya masomo haya, I don't think I'm going to make it through these studies. I need something else to do. Unaambia nini watu kama hao?
Okay, kitu moja naweza penda kuambia watu, unajua ile kitu umekuja kusomea si lazima ikuwe ni pesa, inakuongezea akili.
Yes. Yeah.
There's a saying I really like kutoka nirudi shule. Kuna kitu moja napendelea na nasikia napenda hesabu kabisa. Nilikuwa nawaambia na natania marafiki wangu nawaambia, if you don't know anything in mathematics, you can just say it is X.
It is just X.
Yeah. Or you can assume.
Yeah.
Kwa sababu tena pale nani nani. So kitu yenye naweza ambia vijana, because I made my first million without knowing how to make the second million.
Yeah.
And I think education can give you enough knowledge to know how to make your second million.
Yeah.
So for me, I made my first. I want to make my second, my third consecutively up to a billion.
Na unapatikana aje kwenye social media handles zako? Pengine kuna watu wenye wangetaka kukufollow, wapatie ushauri zaidi. Umesema pia umekuwa mhubiri, labda utuelezee zaidi mahubiri yako yanaweza kupatikana wapi?
Kwa mahubiri nayo ndio tuwapanga saa hii vile itakuwa kwa mtandao. Mi weza nipata pale kwa Twitter JBK Creation, weza nipata Twitter ndio iko X siku hizi eh.
Yeah.
Pia email yangu ni
JBK Creation.
jbk creation @gmail. Pia niko na website jbkcreations.com. Pale kwa Google weza nipata pale.
Wase tumfollow Brian Kiambo @JBK pale kwa X, na pia unaweza ukampata vile vile kutumia Facebook. Yupo pia kwa Instagram JBK Creation. Na pia tukumbuke kwamba JBK au Brian Kiambo ni mmoja kati ya wale Seven Slots Tech Group. Anapatikana pia kutumia mtandao wa www.sevenslots.co.ke. Thank you guys for watching this show. It has been a nice show. Welcome again, and I hope we're going to discuss more with you.